Adha ya maji na mafuriko makubwa kabisa. Hii ni nyumba ya Bwana Deodatus Kivinga. Ni barabara inayotoka shule ya msingi Londo kuelekea kitongoji cha Matete, na hiyo ni hali halisi ya hawa wanafunzi ambao tumewazuia hapa kuvuka kutokana na adha ya maji. Hii ni kubwa sana, kwamba waweze kurudi majumbani, maana inaweza ikajitokeza madhara makubwa. Na hapa ni wananchi wa kijiji cha Mbingu wakijitokeza hapa kwa maana ya kunusuru daraja la dharura, lakini bado hali ni mbaya. Maji yana umbali wa mita, yamepasua umbali wa mita 40, na hawa ni wananchi ambao wanaendelea kufanya kazi ya kutengeneza daraja la muda. Tafadhali mamlaka husika, tunaomba msaada wenu. Hali ya barabara hii ni mbaya, na vinginevyo wanafunzi wanatakiwa wabaki majumbani mpaka hali hapo itakapotengemaa. Tunaomba mamlaka husika mtusaidie. Nguvu za wananchi pekee hapa hazina uwezo wa kuleta msaada. Hao ni wananchi ambao tangu alfajiri wamefika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kutengeneza haya daraja la dharura, lakini bado na lenyewe pia haliwezi kuwa na msaada, kwani watu wanaweza wakaanguka na kwenda, kwa sababu maji ni makubwa na yana kasi kubwa na yanatembea kwa nguvu kubwa sana. Tafadhali mamlaka husika, tunaomba msaada wenu. Hali ni mbaya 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 mbaya, kijiji cha Mbingu.
Ni makazi ya watu kitongoji cha Upendo, kijiji cha Kining'ina. Uhalisia wa maji ndio huu. Ila mbele huko zaidi kuelekea njia ya kwenda Lumemo ndio hakuvukiki kabisa maji, yaani maji hapo kwenye kifuani kabisa, hakuvukiki kabisa huko. Naona mwenyekiti wa kitongoji cha Tupendane naye ndio amekuja kuangalia wenzie huku kwa hali halisi ya maji iliyopo. Maana kwake nako Tupendane Steve pale nimeshindwa kuvuka, hali sio nzuri. Nadhani tunaona maji yanavyotembea kwenye makazi ya watu. Hali sio nzuri. Makazi ya watu yameingiliwa sana na maji. Ila bado nataka niangalie utaratibu wa kujua ni nyumba ngapi ambazo zimeingiliwa na maji ili tujue idadi ya watu. Lakini uhalisia ndio huu. Kunakoelekea saizi ndio maji hayavukiki kabisa. Hali ni mbaya. Nadhani mtaona uhalisia wananchi ambao wako ndani ya maji wanavyovuka wingi wa maji uliopo. Salama kwema. Safi. Asante, poleni. Sogea sasa. Maeneo ya Upendo hali ndio hii jamani. Hali ni ngumu. Hali ni ngumu kitongoji cha Upendo. Maji ndio uhalisia wake huu kama mnavyoniona. Ndio hali halisi ya maji yaliyopo kitongoji cha Upendo. Hali ya kitongoji cha Upendo ni ngumu. Nadhani mnaona wananchi walioko ndani ya maji. Mimi mwenyewe mnaniona uhalisia wa maji uliopo ndio huu kitongoji cha Upendo. Nadhani mnaona wananchi wanavyovuka. Nadhani mnaona Wananchi wanavyovuka, uhalisia wa maji uliopo unaonekana. Hali ni ngumu, hali ni ngumu mno. Nikae angalau nifike pale katikati. Shikamoo. Pole. Uhalisia wa kitongoji cha Upendo ndio huu. Hali ni ngumu ya maji jamani. Nadhani wale wanaokuja kule mnawaona maji yanapowafikia wanavuka kwa mfumo huo, njia ya kuelekea Lumemo, kitongoji cha Upendo. Maji ni
Simba Oil, kama unavyoona maji yanapita kwa kasi yanaelekea PK Arena barabara kama unavyoiona. Hili ndio eneo la Simba Oil. Ukiangalia kule juu nako barabara inaelekea Pambazuko TikTok na yenyewe imejaa maji.
Hii ndio makutano. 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 Ndio makutano. Empigia. Empigia. Ndio makutano. Hoja zinaelea hizi. Unaelea? Ndio makutano. Angela. Angela. Eh. Wewe acha tu nipige video call uione makutano kwanza. Utaamini yani ni maji kila vunja bei zote maji yani. Acha tu. Nipige video call. Hii ndio hali halisi ya makutano.
Simba Oil, kama unavyoona maji yanapita kwa kasi yanaelekea PK Arena barabara kama unavyoiona. Hili ndio eneo la Simba Oil. Ukiangalia kule juu nako barabara inaelekea Pambazuko TikTok na yenyewe imejaa maji.